Kiongozi mmoja wa Azimio kutoka pande ya Nyanza nimeona akilalamika pale bunge ati ya kwamba iko ubaguzi kupeana bolea, ati watu ya Rift Valley, watu ya Mount Kenya walipewa bolea, hawa hawakupewa. Na ni vile tu wajui hii bolea ndio upewe, lazima ukuwe registered as a farmer, si ndio? Sasa siku ya registration walikuwa kwa maandamano, wakaambia watu hii maneno ya bolea ni bure, ni upuzi, haina maana. Kupunguza gharama ya maisha ni kuweka sufuria kwa kichwa na kwenda kwa maandamano. Sasa wale walipata bolea, mahindi ndio hiyo. Sasa wanaanza kulia bolea. Sasa ni mzuri, tutafungua tena kuandikisha wakulima round 2. So hiyo watu wa Azimio waambie wakulima ya huko waende wajiandikishe kama wakulima, wachukue bolea ya 2500, tukutane kwa shamba. Hiyo ndio njia ya kujenga Kenya yetu. So now that these Azimio characters have accepted that they need subsidized fertilizer to lower the cost of food production, now we are on the same page. So I don't know hii mazungumzo ni ya nini, Cheruiyot. Kama hao watu wamekubali njia ya kupunguza gharama ya maisha ni kurudi kwa shamba na kupata bolea, sasa hii mazungumzo mnaendelea naye, nyinyi muendelee, mkimaliza tumemkaribisha mkuje tuendelee na kazi ya ukulima.
Sikiza, huyo ni Kikuyu anaongea, wonderful. Huyo ni kiongozi wa Kikuyu, wonderful anaongea. Anasema, nilisikia mbunge kutoka upinzani au kutoka Nyanza anasema watu wa Nyanza hawakupewa fertilizer. Anasema watu wa Nyanza wajaenda kuregister kama wakulima wapewe fertilizer. Hii fertilizer inapeangwa kila mtu au hii fertilizer inapatanga wale ambao wamejiregister kama wakulima? So nyinyi kama hujaregister wakulima, fertilizer haiwezi fika kwenu. Huko kuna watu na